Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka, mimi naitwa Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Wananiita Evans,
Evans, asante sana. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante, weka swali nilisikie sasa.
Sasa na kwanza nataka nikuulize nini maana ya Islamic?
Nini maana ya Uislamu? Qur'ani 3:64. Unajibiwa hapo kabisa nini maana ya Uislamu. Tena hakuna nini, aya inakujibu vizuri sana. 3:64 Qur'an. Nini maana ya Uislamu? Sikia mtu anakuambia mimi Muislamu, sikiza.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema, enyi mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Naam. Asante. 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 Ehe.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Wakikataa nini maana sasa hiyo sisi ni Waislamu?
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo maana ya Uislamu ni kunyenyekea amri za Mungu.
Kwa nini ukuuliza watu wengine wanasemanga Uislamu ni hali ya usafi, ndiye sababu
Na walitoa katika kitabu gani? Unajua lazima mtu kama amekujibu hivyo akupe evidence.
huyo alikuwa Muislamu mwenzako, alikuwa Muislamu mwenzako.
Labda yeye amekwambia alislamu nadhifu, yani Uislamu ni usafi. Lakini maana ya Uislamu si kusema Uislamu maana yake usafi. Maana ya Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na ndio imeandikwa. Maana ya Uislamu, mtu kukwambia mimi ama Muslim, maana yake amenyenyekea amri za Mungu, imeandikwa.
Na sasa wacha nikuulize harakati ya kwanza, ha?
Lete.
Swali ya pili, Wanaislamu mnasemanga mnafuatanga sheria za 10 za Musa,
Sisi hatufuati sheria 10 za Musa, hapana. Sisi tunafuata Qur'ani. Qur'ani ndio tunafuata, 17:9 Qur'ani. Sisi tunafuata Qur'ani, hatufuati sheria 10 za Musa, hapana. Nafuata Qur'ani, na Qur'ani imejaa sheria, sio 10 peke yake, ziko nyingi. Sikiza inasemaje?
Hakika hii Qur'ani
Hakika hii Qur'ani
inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa.
ndio inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. So sisi ni wafuasi wa Qur'ani, ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu chetu ni Qur'ani. Sisi hatufuati sheria 10 za Musa, hapana. Lakini ndani ya Qur'ani kuna sheria nyingi sana za Mwenyezi Mungu, sio 10, nyingi zaidi.
na ukiangalia hii kitu ha? Swali lingine ni lazima mtu aoshe mguu ama anawe uso akienda kuswali kwa Waislamu.
5:6 Qur'ani ni lazima, inaitwa kutawadha, ndio hii 5:6 Qur'ani ni sheria imewekwa.
Kwa nini?
Sikiza.
Na kwa nini inasema Mungu anakukaribisha vile vile ulivyo?
Asante.
Kumaanisha wazimu hawezi ingia katika msikiti ya swali, yule mchafu.
Asante, sikiza habari inasemaje 5:6 Qur'ani.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Dakika moja tunaenda.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
na mpake vichwa vyenu,
na mpake vichwa vyenu maji.
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba.
Tulia. So ni sheria, lazima utawadhe. Sasa umeuliza, je, wazimu anakubalika? Wazimu kitabu chake kimeinuliwa. Wazimu haulizwi chochote kwa sababu kichwa yake si mzuri katika Uislamu. So wazimu haandikiwi dhambi kwa sababu wazimu ni mtu kichwa yake si mzuri, so hawezi kuandikiwa dhambi kwa sababu hajui.
So mtu kama mimi nikienda niingie hapo, lakini si nikawa nimejua hizo sheria, hiyo ni dhambi nimeandikiwa.
Wewe hujaandikiwa dhambi, wewe ukiingia pale tunakufunza kwa sababu wewe hujui. Sasa wewe huwezi andikiwa dhambi, wewe tunakufunza kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni innocent huko unajua. So utaandikiwa dhambi namna gani na wewe ni Mkristo umeingia tu pale kwa msikiti? Tunakufunza kwanza sheria ya Uislamu. Kitu ya kwanza ni shahada. Ukitoa shahada tunakuonyesha lazima ya pili ni sala, na kabla ya kusali lazima sasa utawadhe. Tunakuonyesha tena kwa wepesi. Wewe ni innocent, hatuwezi usema ati Mungu anakuandikia dhambi. Hapana. Mungu hawezi kukuandikia kwa sababu anajua hujui.
Na Muislamu mwenzako asipofanya hivyo anaandikiwa dhambi.
Ataandikiwa kwa sababu yeye ataswali namna gani hali ya kuwa hana udhu, na anajua kuswali bila udhu ni dhambi. Si anajua lazima ashike udhu, manake ni sheria ya sala. Sala ni kubwa zaidi, lazima utawadhe ndio uende usali. Unaona? Labda kukosekane maji ndio atayamam, na kuna sheria zake, yani anajua hii ni sheria.
Na nikuulize swali lingine, sisi Wakristo unaweza pata sheria za Ukristo, unaweza pata kama mtu anafaa akuwe na bibi mmoja.
Leta. Naam. Naam.
Na Waislamu pia tena inaweza kukuruhusu ukae na bibi mmoja ama unafaa ukae na zaidi ya moja.
Asante, swali nzuri sana. 4:3 Qur'ani. Je, Qur'ani inaruhusu ukae na bibi moja au lazima uwe na bibi wengi? Qur'ani inakujibu 4:3. Hebu sikiza vizuri.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante. Asante.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, wawili
Asante. Asante. Tena unaanza na mathna, wawili,
au watatu
au watatu, lakini kama uko na nguvu. Kama una nguvu sikiza habari.
au wanne tu.
Ama uwe na wanne tu, malizia.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Ukiona wewe huna uwezo wa kuoa bibi wawili au watatu au wanne,
basi oeni mmoja tu.
angalia Qur'ani inakuambia uoe mmoja peke yake,
Na kwa nini wengine wanaoa wanne huko?
kwa sababu wako na uwezo na wana nguvu za kiume
Kumaanisha Korani na promote polygamy.
kabisa. Ina promote kama mtu ana uwezo anafaa kuoa wawili kuliko afanye zinaa. Lakini kama huna uwezo, wewe baki na kamoja. Kama kale kamoja ule mmoja anakutoshesha mambo yako, wewe baki na huyo. Lakini kama wewe huwezi tosheka na huyo mmoja, bado unataka kwenda kuzini, badala ya kuzini unaambiwa uoe kisheria.
Na kwa nini Mungu alisema unafaa ukae na mwanamke mmoja?
Katika sehemu gani? Sijaiona mahali
Wakati Solomon mtumishi wa Mungu alioa wanawake hizo mingi, unajua Mungu alikasirika na yeye.
sehemu gani imeandikwa. Je, mahali Mungu alikasirika na yeye akasema wewe umeoa wake wengi, nimekasirika na wewe, sasa ndio hivyo.
Sikiza, ha? Wacha nikulete wakati sisi Wakristo kuna wakati tunaamini Daudi akiwa akienda kwa vita, ha? Aliweka jamaa mjeshi yake mmoja ndiye alikuwa anaitwa Uria mbele, akakufa ili achukue bibi yake, ha? Lakini hapo sasa Mungu alisema hiyo ni dhambi.
Sasa kama ameua bwana ya mtu ndio achukue, sio ni dhambi? Kwani unachukua mke wa mtu, uchukue mke wa mtu. Katika Uislamu unaoa mtu ambaye si mke wa mtu. Sasa ule kaenda kuchukua wake wa watu, ule atapata makosa. Katika Uislamu mbona vitu vyepesi? Wewe unaoa msichana ambaye si mke wa mtu au mwanamke aliyeachwa, wameachana kisheria. So mimi sijaona kwa Biblia imesema tukioa mke mmoja unapata dhambi, sijaona.
Kwa nini Waislamu nyinyi hamwezi shirikiana pamoja na wanawake wakati mnaswali pamoja?
Na
Unapata wanawake wako kando, wanaume wako kando.
kwa sababu ndio mafunzo yetu tumefunzwa, kwa sababu wanaume katika Uislamu ndio viongozi wa wanawake. So wanawake wanakuwa wako nyuma yetu, sisi tunakuwa mbele, kwa sababu hatuko sawa katika mambo ambayo Mungu aliumba. So wanaume ndio viongozi, wanaongoza wanawake. Ndio unaona tunakaa kwa msikiti, ni kweli ni moja, lakini tunaweka pasia, wanawake wanakuwa pande hii, wanaume pande hii. Kama ni kwa kiwanja, tunaswalingi kiwanja ya Idi pamoja na wanawake, lakini wanawake wanakuwa nyuma yetu, wanaume wanakuwa mbele, kwa sababu mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke.
Mimi nimemalizia hapo.
Sasa mbona nyinyi kanisani mnachanganyika wakati Biblia inakataza watu kuchanganyika?
Wacha nikuulize, inasemekana mtu aliye karibu na wewe huwezi jua, huwa anaweza kuwa hata Mungu wako. Sasa sisi tunachukua everybody is equal before the law.
Mtu hawezi kuwa Mungu wako.
Before the law.
The Lord
So hakuna haja uache mtu nyuma.
nyuma. So Biblia inakubali wanawake mchangamane kwa kanisa ama mahali mambo watu wanaomba. Biblia inakubali watu wachanganyike pamoja. 12:12 kitabu cha Zakaria, muonyeshe aone.
Sikiliza kabisa. Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake,
Unasikia kila jamaa peke yake.
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
Ala, kumbe inasema jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
Malizia chini usikie Wakikuyu na Wajaluo na Wakisii na Waluya waliobaki itakuwaje? Teremka.
Jamaa ya nyumba ya Nadhani peke yao na wake zao peke yao.
Na teremka.
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
Asante. Teremka.
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
Teremka. Teremka.
Jamaa zote zilizosalia,
Jamaa zote zilizosalia, Kikuyu, Mjaluo, Mluya, Mkamba, zote zilizosalia duniani,
kila jamaa peke yake
kila jamaa maanake wanaume peke yao
na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao. Nyinyi ndio hamfuati, nyinyi mkachanganya. Katika Wakristo kanisani mwanamke anaruhusiwa kuhubiri.
Yes, tunarushiwa kuhubiri.
Mnahubiringi, wanawake wanahubiri, si ndio?
Yes.
Sikiza, Biblia imekataza 14:34 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. So nyinyi hamfuati Biblia, na ndio huwa tunawashangaa tukiwaona mkitembea mkisema mnafuata Biblia, wakati Biblia inasema A, nyinyi mnasema Z. Biblia sikiza inasemaje kama inawaruhusu wanawake wahubiri katika kanisa? 14:34, na umuonyeshe Wakorinto wa kwanza, uende uangalia nyumbani. Sikiza inasemaje?
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake, sio mimi nasema, ni Biblia. Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Naona unaiangalia mchungaji hajai kuonyesha. Malizia.
maana hawana ruhusa kunena,
Maana mwanamke hana ruhusa kwenda kunena pale kwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe, niliokoka, anakatazwa. Malizia.
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Ehe. Teremka.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Mwanamke akitaka kujifunza neno lolote, mnaambiwa katika Biblia.
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Kwa nini? Malizia. Unasikia?
Aibu gani? Aibu gani hiyo?
Sasa sio mimi, labda uulize Mungu. Si nyinyi mnasema Biblia kitabu ya Mungu?
Hapana.
Inasemekana mwanamke ni aibu kunena katika kanisa, ni Biblia. Unapata vizuri eh? Inakataza mwanaume kuongoza katika ibada. 2:8 kitabu ya Timotheo. Sio sisi, hapana. Ni kitabu yenu. Unajua hamkisomangi? 2:8 Timotheo. Lete yako ya simu saa hii tuisome.
Leta yako ya simu.
2:8 Timotheo. Nataka ndio akuje hapo.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Sikiza, wanaume ndio wanaambiwa waongoze ibada kila mahali, wanaume, sio wanawake. Hapana, malizia, sikiza nao wanawake wafanye.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Asante.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji Mungu.
Ehe. Asante. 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 Teremka. Asante. Kili cha Mungu. Teremka chini asikie.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke, sikiza, mwanamke na ajifunze katika utulivu.
akitii kwa kila namna.
Teremka.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Sio mimi, Biblia ndio inasema. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, malizia.
wala kumtawala mwanamume.
Wala asimtawale mwanaume. Anielewa eh? So wewe kuwa Muislamu tu, haya ya kuishi.
Hapana, siwezi kuwa Muislamu. Mimi si
Manake sasa wewe ufuate Biblia yenyewe.
nataka unielezee sasa hapo.
Lete ingine.
Uniambie kwa nini hamwezi tumia tishu? Mnataka mkienda choo mnatumianga maji.
Asante sana. Sisi hatutumii tisho. Tunaenda kwa choo tunatumia maji kwa sababu tisho haitoi uchafu.
Kwa sasa scientist wenye waligundua tishu inafaa itumiwe chooni hawakujua kana kwamba tishu haiwezi toa uchafu.
Maji ndio inatoa uchafu. Hawakujua kwa sababu tisho saa hii ndio unaona wakati corona ilikuja tuliambiwa tutumie maji sio tisho. Kwa sababu tisho wanajua haiwezi toa uchafu. Ukienda haja, si kuna ile mahali unaendeanga haja kwa choo. Kwa nini unafinya maji itoke ndio hiyo haja? Kwa nini unafinya maji? Mbona usipanguze tu na tisho, usukume na tisho?
Huwezi panguza na tishu juu hiyo kitu si ni uchafu, hufai kuguza na mkono eh?
Oh, so ndio unatumia maji, hiyo maji iondoe nini?
Hiyo ndio hiyo uchafu eh.
Asante. Na ile sehemu uliyotumia kutoa hiyo kitu, kuna milima mbili pale. Sawa eh? So kumebaki uchafu pale, umepanguza ukabakisha uchafu. Na ndio unaona ukitumia karatasi ama hiyo tissue, lazima nguo yako ya ndani itabaki na uchafu pale katikati. Eh?
Hapana.
Wewe inaonekananga labda uangaliangi nguo zako za ndani. Tissue imalizi uchafu. So ngoja kidogo. Saa hii tuseme kidogo tu, hii matope iko hapa.
Nimekupaka hapa matope vizuri, umepaka matope, alafu ukapanguza na tishu, na mimi nimejipanga matope nikaoga na maji safi. Kati ya mimi na wewe nani itakuwa matope imeondoka?
Kwangu itakuwa imeondoka kwa rahisi juu
Oh, yani tishu inaondoa so wakati unaenda kuoga mwili, mbona usitumie tishu basi?
hatujaongelelea mambo ya kuoga mwili.
Si kuoga mwili ndio hiyo nakueleza na
Mambo ya choo. Kumaanisha mtu akienda choo lazima atumie tu maji.
sisi lazima utumie maji kwa sababu sheria ya Mungu hiyo.
Wakati si unaguza hii uchafu na mkono.
Lazima uguze hiyo sehemu kwa sababu ile sehemu ni yako. Hivi wewe ukioga mwili ile sehemu unaachanga hivyo?
Hapana, lazima nioge juu hiyo ni harakati ya kuoga.
Sasa kama hiyo sehemu unaiguzanga hiyo wakati, mbona wakati ukienda choo usiguze uoshe na maji? Unataka kuiacha sehemu ni yako. Mkono ni yako, hiyo sehemu ni yako. Chakula ni yako, wewe ulikula. Hatukwambii ukaoshe mwingine, ni wewe mwenyewe. Hala, yani wewe unataka uache hiyo sehemu tu ikiwa imebeba hiyo kitu. Sisi tunatumianga maji. 5-6 Qur'ani tunatumia maji. Hakuna mambo ya kutumia mitisho tisho hapa. Hapana, maji ndio inatoa uchafu. Sikiza 5-6 Qur'ani. Yaani huyu ati anaogopa kuguza sehemu ni ya kwake, mikono ni ya kwake. Ukimaliza kunawa tena unatumia mkono wa kushoto. Unaosha hiyo sehemu vizuri na maji. Tena ukiwa umechuchumaa unajiosha vizuri na maji. Ukimaliza unaoga mikono yako vizuri na sabuni, unaenda shughuli zako. Maanake ile sehemu ni ya kwako, ile chakula ni wewe ulikuwa umekula, alafu ikabadilika, ikawa sasa imesiagwa, ikachukuliwa ile nini, hiyo ni waste imetoka katika chakula uliokuwa unakula vizuri. So usiseme ati ile sehemu unaiachanga hivyo. Na ukioga mwili lazima utaguza kwa sababu utaiacha hivyo. Ukiacha hivyo utaanza kunuka.
Na kwa nini
Ngoja kwanza 5-6 alafu uulize hiyo nyingine.
Enyi mlioamini,
Usiende, karibia hapa 5-6.
mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Asante.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni.
Asante. Au unasikia kama mtu ametoka chooni lazima atumie maji. Because tisho imalizi uchafu. Na lau tisho ingekuwa ndio inatoa uchafu, watu asubuhi hawangekuwa wanaoga na maji kwa uso, wangekuwa anachukua tisho anafanya hivi, anajipaka mafuta anaenda. Lakini asubuhi ukiamka lazima utafutane na maji. Kwa nini? Unajua maji ndio inatoa uchafu ambao iko huku na nini. Mbona watu tu na wana tisho mingi, angekuwa anachukua tisho, anajipanguza, anachukua mafuta, anapaka, anaenda shughuli zake. Lakini lazima utumie maji kwa sababu maji ndio inaleta usafi katika mwili wa nje. Mwili wa ndani unaleta usafi na maneno ya Mwenyezi Mungu.
sasa nilikuwa naulizaje?
Hata Biblia inasema utumie maji.
Labda hajasoma.
9:10 Waebrania.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Hii ni sheria ya mwili, sio sheria ya kiroho. Naona unakagua kagua kule. Sikiza vizuri.
vyakula na vinywaji
Yaani chakula na kinywaji, ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Malizia.
na kutawadha kwingine kwingine.
Na kutawadha maanake na kuosha kwingine, unaosha kwa haja kubwa na kwingine na haja ndogo. Maanake ukienda haja unatumia sehemu mbili, sehemu ya haja ndogo na sehemu ya haja kubwa. So lazima utumie maji ndio zisafike zile sehemu. Kwa sababu tisho ni vitu vimekuja juzi. Sasa akina Yesu alitumia nini wakati wao hakuna tisho?
Walitumia matawi bwana.
Oh, Yesu alitumia matawi. Nyinyi wa Kristo una ni kweli tisho si imekuja juzi, tisho haikuwako. Tisho ni vitu imetengenezwa juzi, imefumbuliwa juzi. Walitumia maji wale manabii wote walikuwa wanatumia maji. Manake maji ikikosekana watu wanaisha, wanakufa. So maji ni resources ambayo inaambatana na binadamu, haikosekani kwa binadamu, kwa sababu ikikosekana watu hata wanahama ule mji wanaenda mwingine. Lakini tisho ikikosekana tunaendelea kuishi, kwa sababu tisho haina impact yoyote katika maisha ya watu. Lakini maji ikikosekana hapa hata Kenya tunahama. Hakuna nchi watu wanaishi hakuna maji, kwa sababu maji mwanadamu anahitaji maji kwa mambo yake mengi zaidi. Aweka hiyo swali lingine.
Nilikuwa naulizaje, kwa nini nyinyi Waislamu hamwezi weka crusade vile vile Wakristo wanaweka? Nini inawazuia kuweka crusade? Lazima mwenge tu msikiti mkuswali. Kwa nini hamwezi weka crusade mahali watu pia tena wakuje Washuhudia vile vile mnashwali mahali vile vile Wakristo wanawekanga crusade yao nje.
Asante. Sisi hatufanyangi hizo mambo ya crusade kwa sababu crusade ukiangalia maana yake ilikuwa ni mbaya zaidi. Ni watu walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuangamiza wengine. So sisi hatufanyangi crusade. Sisi goja atakuja huko, usiwe na wasiwasi.
Kumaanisha Wakristo wanaangamiza watu.
Sisi ile kitu tunafanya Qur'ani 16:125 ndio hii tunafanya hapa dawa. Kitu ambao ni wepesi. Ukienda kwa crusade ni unaaminishwa na we huwezi uliza mchungaji swali. Akikwambia Yesu ndio hivi, we ni kuitikia tu. Ukijaribu kumuuliza swali anakwambia wewe uko na mapepo mabaya ya maswali. Alafu anaguruma guruma, anabadilisha nini? Unaona sauti. Alafu nashangaa mbona ubadilishe sauti? Mwingine unasikia akisema kuna nuru giza, na lakini akienda kwa bibi yake aongee hivyo. Unaona, akifika kwa bibi yake anabadilisha tena sauti. So ile sauti ya kwanza ilikuwa ni ya Job. Sasa sisi hatufanyangi hivyo. Sikiza inasemaje 16:125.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma.
Sikiza ile tumeamrishwa wewe. Kabla hujaangalia huko ndio uende. Rudia ndio asikie.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema,
Ehe. Sisi tunaita watu na ndio unaona tukakuita kwa mawaidha na hekima. Ehe.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Tena tumeambiwa tufanye mjadala ambao ni mzuri, sio mambo ya kukashifu mtu. Ehe.
sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Hiyo ndio tumepatiwa, tunaita watu, tunawaambia hii ndio ukweli, akitaka anafuata. Kama wewe saa hii ukitaka unasilimu hapa hapa, hakuna 500 ya membership card, hakuna. Na ukisilimu unaingia msikiti wowote, na ukisilimu unasoma free hapa Mukuru kwa Reuben, free, hakuna hata kalamu unapata pale, unasoma free bila wasiwasi. Hiyo ndio tunakuitia, na tunakuitia umwabudu Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe na aliyetuumba sisi. Na hatujakwambia ati ukiingia katika Uislamu upande mbegu ya sijui wanasemanga panda mbegu, sijui upande mbegu itamea wapi. Alafu wewe sijui ubomoe madhabahu, mwenye alijenga hiyo madhabahu unampatia nyundo anaenda anabomoa. Sio wewe. Kwani hiyo madhabahu lazima ibomolewe na pesa? Naona, yaani Uislamu ni dini ambayo iko wazi kabisa.
Sisi hatuombagi pesa tukibomoa madhabahu.
Mimi sijakwambia wewe unaomba pesa. Mimi nimesema kuna watu wanaambiwa lete 5,000.
Si umesema
Mimi nilikuwa Mkristo, usione kama unaongea na nini. Unaambiwa lete 5,000, kuna madhabahu ambayo ilikuwa imewekwa kwenu tubomoe. Sasa nashangaanga, kwani nyundo iwezi fanya hiyo kazi ya kubomoa? Mbona mtu asikwambie lete nyundo tuende tubomoe? Weka swali lingine, nafasi iko.
Nimemaliza. Ama kuna swali. Kwa nini nyinyi siku ya Friday unapata kama Waoria wengine wanafanya kazi na hiyo siku yao inafaa ikae ile siku ya heshima yenye wafaa wapumzike?
Leta. Wapumzike. Sasa waria sijui hiyo imetokea wapi hapa Waislamu.
Waislamu.
Asante sana. Kwa nini wanafanya kazi Ijumaa Waislamu? Na leo ni Ijumaa kwanza, 62:9 Qur'an. Kila kitu iko kwa Qur'an. Kwa nini tunafanya kazi Ijumaa?
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Enyi mliamini. Asante. Asante. Na acheni biashara. Tunaambiwa, tulia, ndio nataka nimalizie. Tunaambiwa kukiadhiniwa mnaacha biashara. Maliza.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Teremka. Aha.
Na itakapokwisha sala,
Ikikwisha kusali, mkimaliza kusali,
tawanyikeni katika ardhi,
tawanyikeni katika ardhi.
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Wanaambiwa warudi kwa makazi. So ukimaliza sala, wakati kumeadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, unaambiwa ni haramu kuendelea na kazi. Unafunga, na ndio ukienda hata Isili mahali Waislamu wengi wanafunga maduka, ikifika saa 6 wanafunga maduka, wanaenda kwa mosque. Wakimaliza tu sala wanarudi, wanafungua maduka, wanaendelea kuuza. Tumeruhusiwa. Sisi dini yetu haijawekwa uzito. Yaani kama kuna dini duniani Mwenyezi Mungu ameiweka wepesi, dini ya Uislamu. Yaani wewe uambiwa ati ufunge usiuze chochote wakati jioni huna kitu ya kupatia watoto. Hapana, unaambiwa ukimaliza kusali wewe rudi katika kazi zako.
Mimi nimemaliza.
Umemaliza eh? Na wewe ni Mkristo? Na swali moja tu niko nayo tu kwako. Ndio, karibia kidogo, usiende mbali. Mbona unaanza kuangalia mbali? Wewe ni Mkristo? Eh?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana. Unashiriki kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki. Asante. Yesu alishiriki kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki. So Yesu alikuwa Mkatoliki. So ukiona watu wa PCA au wengine ni watu wamemwasi Yesu kulingana na wewe.
Je, katika Biblia kuna sehemu yoyote yetu ashiriki Katoliki? Na hiyo Katoliki saa hii iko dunia gani? Kwa sababu Yesu amezaliwa hapa Palestine. Na headquarter ya Katoliki haiko Palestine, iko huko Italy. Je, kuna mahali popote kwa Biblia inaandikwa Yesu kashiriki Katoliki?
Ukiangalia Apostles' Creed inasema wakati alikuwa amekufa na akafufuka akirudi mbinguni, aliacha kanisa gani?
Mimi sina habari, ndio wewe unaniambia ni Katoliki.
Si ni hiyo Katoliki, kumaanisha hiyo Yesu mwenyewe alikuwa anashiriki kwa sinagogi,
Sasa kama aliacha Katoliki. Oh, so hakushiriki Katoliki.
lakini kanisa yenye aliacha ilikuwa Katoliki.
So ataachaje kitu ambacho yeye mwenyewe hajashiriki? Kwa hiyo
Sikiza bro.
yeye anasema jitieni nira yangu, take my yoke and learn from me, tujifunze kwake. Sasa itakuwaje yeye anaenda sinagogi, haendi Katoliki, alafu ati akiondoka ndio atuambie tuende Katoliki, wakati yeye hajaienda Katoliki maishani yake? Katoliki ni kanisa imekuja juzi juzi. Ndio makanisa ingine yametoka ndani yake, kwa sababu akina Paulo ndio walikuwa wakipigia debe Katoliki. Haya makanisa ingine yote wametoka, baba yao na mama yao ni Katoliki, lakini Yesu hajaifika Katoliki. Yeye alikuwa ni Muislamu Yesu.
Unadanganya, Yesu hakuwa Muislamu.
Asante. 4:16 Luka.
Sikiliza.
Ona, Ismail ndiye alikuwa Muislamu bwana.
Ndio asante, hakuna shida. 4:16 Luka, Biblia kwanza tusikie inasema Yesu alikuwa anaenda wapi?
Unasikia?
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Kumbe alilelewa Nazareti.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato hey. So Yesu alikuwa akienda katika sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Ai, hapo nimekubali.
Asante, Biblia inatufunza sinagogi nini? Muonyeshe hapo, angalia na macho yako.
Nimeelewa.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hey. Ala, kumbe Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
Biblia
Hii maiki mbona inazima? Hii maiki mbona inazima ama ifanye kazi humo? Yaani ukweli haufichiki, na ndio unaona jua limewaka, tunaweka hapa, tunaongea ukweli mahali ulipo, kwa sababu ukweli hata ukijaribu kuficha itakuja kufumbua. Kwa mfano, tunafurahia sana wakati Trump, Donald Trump ameshinda Amerika. Kwa nini tunafurahia? Ametoa mpaka bendera ya ushoga na amekata misaada ya ushoga yote, na amesema mimi nakubali ndoa ya mwanaume na mwanamke. Na jana, sijui ni jana, amesema katika embassy zote za Amerika hiyo flag ya LGBTQ iondolewe. So unaweza ona kitu ni shari, kumbe ni kheri. Watu walikuwa wanamuona ni mtu mbaya sana, kumbe amekuja kuweka sawa. Kwa sababu sasa ilikuwa ni ngumu kuongea about LGBTQ kwa sababu utachukuliwa hatua, kwa sababu zile nchi kubwa walikuwa wanaunga mkono, mpaka Anglican Church walikuwa wanakubali kuozesha ndoa ya mwanaume kwa mwanaume kwa kanisa.
Wapi, wapi, wapi?
Kwani wewe uko dunia gani?
Sema kitu.
Anglican Church ilitangaza, mpaka yule anayesimamia Kenya alikuwa anasema anasukumwa, walitangaza Anglican Church. Unaona, lakini Trump amekuja amepiga marufuku hiyo kitu, kisha akakata, hakuna kupewa msaada ya ushoga bana, enda ukaoe mwanamke mwenzako. Sio karibu katika Uislamu. Sasa wewe utabaki hivyo umpinge Yesu. Basi endelea kumpinga Yesu, lakini Yesu alikuwa Muislamu na hutaki kumfuata.
Siwezi pinga Yesu. Sikiza bro, hiyo ni maandishi.
Oh, so hii maandishi si ya kweli ya Biblia.
kama hujaona.
So kaka, wewe unatuambia hii maandishi, anasema hii tu maandishi, maana yake hayaamini. So karibu sana katika Uislamu. So ukipata time karibu, ukipata maswali mengine njoo, mimi nakuelewa, maanake mahali ulipolelewa ni kama mimi nilikuwa nimelelewa katika hiyo misingi, na kutoka si mchezo, mpaka Mungu akuongoze. Unaona, mpaka Mungu akufungulie njia, kwa sababu unaonanga kuna mtu unaweza mueleza ukweli, yeye anaona kama unapinga imani yake, lakini unamueleza ukweli namna ulivyo. Sawa eh? So karibu sana, karibu sana. Nafasi iko karibu. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Harrison. Harrison.
Harrison. Asante sana. Mimi Salim Muislamu. Wewe Harrison dini gani?
Mimi
Ndio wewe nakuuliza wewe dini gani? Mimi Muislamu dini yangu, wewe dini gani Harrison?
ni Mkristo.
Oh, wewe ni Mkristo.
Lakini dini ni Divine Church.
Divine Church hiyo ni dhehebu, sio dini. Asante sana. Divine Church. Divine maana yake nini kidogo?
African Divine Church.
African Divine Church. Asante sana. So ni ya Waafrika hiyo.
Ya Afrika.
Oh, sio mzungu hapatikani huko.
Ni sehemu.
Ambao ni ya Waafrika kwa sababu imeitwa African.
Ni vile unaweza sema Rupe.
Oh, asante sana. Weka swali tulisikie.
Swali yenye nauliza.
Naam.
Kuna swali nauliza hapa, nilikuwa hapa siku ingine.
Hebu weka ka sauti kidogo ndio nikusikie, masikio yangu nayo ndio.
Kuna siku nilikuwa hapa siku ingine, kuna swali ilikuwa mnasema, ilikuwa mnafunza mahali mnasema Yesu.
Naam.
Kuna mahali penye wali katika kitabu ya Matendo ya Mitume 16 vile wanasema ya kwamba Yuda alikufa kwa kifo ingine ya kupasuka, na kuna mahali pengine wanasema Yuda alichinyonga.
Naam.
Hapo mahali ndio nilikuwa nataka niongelee kidogo.
Ndio ulete swali hapo.
Nataka kuongelea hapo kwa sababu kuna vile mlikuwa mnafunza mlisema yani Wakristo wanachanganya, wani kama walichanganyikiwa, huyu anatoa hii, huyu anatoa hii. Ndio nataka niongelee hapo, Mkristo mwingine asikie hapo, kwa sababu wakati mlisema hivyo kweli wanaonekana wenye wajui wanaonekana kweli tulichanganyikiwa.
Naam, sasa unataka kuelezea nini? Hebu ingia kwa point.
Sasa nilikuwa naongea kwa point yangu ilikuwa hivi, katika Matendo wa Mitume walikuwa wanatoa unabii kwa sababu anasema ya kwa, yani alikuwa anatoa unabii, maneno ilikuwa imeshapita, ilikuwa imesemekana Yuda atakufa hii kifo, kifo ya kupasuka.
Kifo gani? Na je, Yuda alikufa hiyo kifo ama hakufa hiyo kifo?
Hakufa hiyo kifo.
So huyo unabii ni wa uongo uko katika Biblia?
Si uongo, kwa sababu kifo yenye alikufa, kifo ya kuchinyonga, kifo ya kukunywa sumu, kifo ya kuanguka kwa maji, kifo kama hiyo ni kifo kama ni njia moja, kifo ya kikafla.
Sio njia moja. Itakuwa sio njia moja kwa sababu saa hii nikienda niambie jaji, huyu jamaa alijinyonga, mwingine akuje shahidi aseme huyu jamaa aliuawa, mwingine akuje shahidi aseme huyu jamaa alijiua. Jaji atakubali hiyo ushahidi?
Kwa mfano saa hii kama alikuwa anasema ya kwamba kifo fulani, huyu mtu atakufa kifo fulani, lakini kuje akufe kifo kama tu hiyo njia, si ati alikufa hiyo njia, yani kama hiyo njia, njia kama ya kuchinyonga, njia kama yani njia kama hizo, njia kama hizo zinaeleweka, njia kama ya kukongwa na kari, unaona sasa ni kifo kama
Oh. Oh, ni saa kuelewa sasa. So katika Biblia wakisema Yuda alijinyonga iko sawa, ni kweli alijinyonga.
aliko sawa
Wakisema Yuda alitembea akaanguka matumbo yakapasuka, bado iko sawa na ni mtu mmoja. So alijinyonga kisha akatoka akaenda akapasuka matumbo.
hapo. Hapa alikuwa anatoa, anasema maneno ilitolewa unabii.
Na unabii usipotimia, huo unabii ni wa uo.
Kama kwa mfano, si wa uongo,
Ala. Sasa hivi goja nikitabiri niseme utakuwa tajiri, alafu ukose kuwa tajiri, hiyo unabii ni ya ukweli?
ilitimia unabii yetu ya Kristo. Yesu alikuwa anaongea kitu kama kwa mafumbo. Unabii yetu si ati nitakwambia kitu direct hivi. Mtu wa kuelewa ndiye ataenda atafakari kwa hiyo maneno, lakini sasa wewe utaichukulia hivyo,
Hiyo maneno yako ni mazito kwa sababu sijaona yameandikwa kwa Biblia.
utaichukulia hivyo.
Because ile imeandikwa
Lakini kifo ya kuchinyonga na kifo kama hiyo Yesu, hii unabii yenye ilikuwa inatolewa, huyo mtu ilisemekana atakufa vifo kama hizi,
na ni mtu mmoja na anakufa vifo mbili
kifo kama hiyo. Hiyo ni njia moja.
ambao haikutendeka.
Kuna watu kwa poma zao, kuna mtu mwingine kwa poma zao wanakufanga vifo ya kuchinyonga, vifo ya kujirusha kwa maji.
Hatuongei mtu kwa boma zao. Unajua kuna Wakristo wanataka kupata point. Hata mimi nilikuwa nataka nipate point.
Point yenye
Point, hebu tueleze huyu nani Yuda, kwa sababu ni mmoja, alikufa kifo ya aina gani?
yote alikufa kifo ya kuchinyonga.
Oh, si ndio hivyo ungekuja. So hii ya kupasuka matumbo inaonekana ilikuwa ni ya uongo.
Ilikuwa ni unabii,
Ambao ni unabii wa uongo kwa sababu haikutokea.
si uongo.
Labda mie ndio hatuelewani na yeye.
Si uongo kwa sababu ani kama
Na je, alipasuka? Goja, je, alipasuka matumbo?
kupasuka matumbo.
Haya, 1:9 Matendo ya Mitume, tuone kama alipasuka matumbo.
Sikiliza.
Mahali penye utafika koma unasimama,
1:9.
1:9.
anza tu pole pole.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama,
Moja niangalie 19 hapo ama 15 hapo.
Anzia 15. Anzia 15.
siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120.
Akasimama Petro. Naam.
Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe
Unasikia?
Ilipasa andiko litimizwe, so lazima kitu kitimie.
alilolinena Roho Mtakatifu zamani
Asante.
Zamani.
kwa kinywa cha Daudi kwa habari za Yuda
Asante. Kwa habari za Yuda akasemaje?
aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii.
Asante. Asante. Akapata, so alipa.
Alipata.
Malizia.
Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu,
Tulia. Tunaambiwa mtu huyu alinunua konde kwa ile pesa aliyopatiwa, si ndio?
Tuendelee, tuendelee.
Lakini Luka anatuambia alienda akatupa hekaluni.
Tuendelee.
Endelea.
akaanguka kwa kasi, akapasuka,
Ataanguka ama akaanguka.
Endelea.
Ndio naendelea polepole. Unajua lugha misamiati inateremka, inasema akaanguka ni kitendo ambacho kinachotendeka wakati wa Petro. Hajasema alianguka ama ataanguka, anasema akaanguka. Akaanguka akafanyaje?
matumbo yake yote yakatoka.
Tuendelee, tuendelee.
Teremka.
Ikajulikana na watu wote
So kwanza hiyo kitendo wakati kilichofanyika hivyo ilijulikana na watu wote.
wakao Yerusalemu.
Watu wote wa Yerusalemu walijua huyu jamaa kaanguka, matumbo yametoka yote.
Hata konde lile
Hata konde lile alilonunua kwa ile pesa.
likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu.
Ya maana yake. So ni kitu kilichotendeka na watu wote walijua.
Hiyo ni unabii.
Ati ni unabii hivi hivi.
Alikuwa anafanya unabii.
Petro hajafanya unabii, anasema mtu huyu akaanguka, si ataanguka. Allah. Sawa, basi unajua katika ufahamu ni tofauti, lakini mimi naona Kiswahili yenyewe rahisi sana. Petro anasema mtu huyu akaanguka, so ni kitendo akaanguka akatoka matumbo, watu wote wakajua. Sasa watu wanajua aje na ni unabii? Ni kitendo kimetendeka ndio watu wamejua, kaka kaanguka katoka matumbo. Mbona Kiswahili nyepesi? Ama mimi mwalimu wangu wa Kiswahili alinikosea?
Ni uko sawa, lakini ilisemekana mambo kama hii itakuwa.
Hajasema itakuwa. Hebu rudia ya mara ya mwisho, tuende kwa swali lingine.
Hamna.
Hebu usikizeni Wakristo vizuri, kwa sababu mimi naona Kiswahili iko wazi. 15 rudia.
Siku zile akasimama Petro
Siku zile amesimama Petro mbele ya watu.
kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120.
Asanti.
Akasema, ndugu,
Anaongea nao ndugu.
ilipasa andiko litimizwe
Sikiza, ilipasa andiko litimizwe. So ni andiko linatimizwa. Linatimizwaje?
alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi
Asanti.
Alilolinena.
Alilolinena. So Daudi alikuwa ametabiri.
Sasa maneno yenye anaongea hii walinena. Unaona?
Daudi alinena.
Alinena ndio hiyo sasa.
Alinenaje? Sikiza.
katika habari za Yuda
Hiyo sasa ndio alinena.
Sikiza, katika habari za Yuda alinena.
aliyeongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii.
Asanti. Asanti. Asanti.
Basi mtu huyu
Sasa anakuja sasa anaeleza sasa mtu huyu ambaye ni Yuda, ambaye Petro alikuwa na yeye Yuda. Anasema sasa mtu huyu ambaye ni Yuda amefanyaje?
alinunua konde kwa ijara ya udhalimu.
Sikiza, hii sasa sio utabiri, anasema amenunua. Maanake alinunua konde kwa pesa ya udhalimu. Teremka.
Alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi,
Asanti. So aliponunua ndio alienda akaanguka kwa kasi, akafanyaje?
akapasuka, matumbo yake yote yakatoka.
Teremka.
Ikajulikana na watu wote wakao Yerusalemu.
Tulia, hawa watu wa Yerusalemu walijua nini?
Mimi kitu ya najua hapo.
Wewe wacha wewe kujua. Mimi nauliza hawa watu wa Yerusalemu hawa walijua nini?
Ngoja hata mimi nijieleze. Kitu ya najua hapo, maandiko imesema ilisemekana kwa kinywa cha Daudi.
Asanti. So
Sasa hapo kuendelea, najua tu Daudi maneno yenye inaongea ilisemekana Daudi.
asanti. Hawa watu wa Yerusalemu walijua nini?
Endelea kusoma.
Haya, sawa. Nimekuelewa. So karibu sana. Nimekuelewa. Haya, mimi wananiita Salim. Sijui wewe wanakuitaje?
Naniita Nicholas
Nicholas. Asante sana Nicholas, uko na Muislamu Mkristo eh?
Kristo.
Mkristo, asante. Swali yako ni gani kwa leo Nicholas?
Swali langu ni kwamba nataka kwa maandiko mahali inaandikwa mwabudu kwa Friday. Kuabudu kwa Friday, siku ya Friday.
62 9 Qur'an.
Suratul Jumaa. Unatoa sahi.
Somee na nguvu.
62:9 Qur'an.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Hiyo ni siku gani? Rudia hiyo andiko yenu.
Rudia sikia.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Endelea.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi
Alafu na ukisoma hii Atnahil Quran yenu 16:124 inasema aje? 16:124 kwa hii yenu
16
124.
16:120 na inasema aje?
124 anataka pia.
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliwekwa juu ya wale waliohitilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi, na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitilafiana.
Ehe. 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 Na tupee kwa hapo tofauti kati ya hiyo andiko na ile.
Hakuna tofauti, tofauti iko hawa tunaambiwa, hebu rudia asikie vizuri.
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliwekwa
iliwekwa juu ya wale waliohitilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi,
juu ya wale, sio sisi. Sisi hatujapewa hiyo, hapana. Malizia.
na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao
Na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao wale waliovunja, sio sisi. Malizia.
siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama wale ndio watahukumiwa. Na ni kina nani hao walikuwa wamepewa hii Sabato? Ndio swali najiuliza. Qur'ani 7:163 anza. Mbona vitu viko hivyo sawa? Yaani wewe kusilimu rahisi. Qur'ani 7:163 nianzie hapo. Ndio aelewe vizuri kaka mzuri huyu.
Some.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Sasa tunapata hawa watu walipewa Sabato walikuwa wapi na ilikuwa namna gani? Tunaambiwa na waulizeni habari za watu waliokuwa katika mji uliokuwa katika kando ya bahari. Sikiza habari.
Watu wa mji huo
Watu wa mji
walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
huo walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Kwanza hao walikuwa wamepewa sheria wasifanye kazi katika hiyo siku ya Jumamosi.
wafanye ibada tu,
Tena walikuwa wameambiwa wafanye ibada peke yake. Sitaamka.
na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Kwanza hawa watu walikuwa ni wavuvi, hawakuwa wakulima ama watu wa kazi ingine ama wafanyabiashara ingine, walikuwa ni wavuvi. So ni particular people walipewa. Malizia.
Samaki wao walipowajia juu siku za Jumamosi zao,
Sasa walipewa mtihani, samaki zao zilikuwa zinakuja juu siku ya Jumamosi zao. Malizia.
na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia.
Hey. Asante.
Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Hey. Mungu aliwatia mtihani kwa ajili ya kuasi kwao. Teremka.
Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua, na hali ya kuwa wamekatazwa.
Hey. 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 Uh-huh. Hey.
Waliposema, pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua au atawaadhibu kwa adhabu kali papa hapa?
Hey. Hey. Teremka.
Wakasema, tupate kuwa na udhuru mbele ya Mola wenu kuwa tumeonya lakini hatukusikilizwa, na huenda wakaogopa.
Hey. Asante. Hey. Teremka. Teremka.
Basi walipoyapuuza waliokuwa wakikumbushwa, tuliwaokoa wale waliokuwa wakikataza maovu,
Uh-huh. Hey. Sikiza, Mungu akawaokoa wale waliokuwa wakikataza maovu, alafu
na tukawatesa
na waliteswa hapo hapo.
Huyu Muhammad anasema hii maneno, si ndio?
Uh-huh.
wale waliodhulumu kwa adhabu mbaya kabisa kwa kuasi kwao.
Muhammad anaongea.
Asanti kabisa, anatueleza
Muhammad anaongea hapo. Muhammad, si ndio? So unasikia Muhammad vile anaongea?
Yaani Muhammad anaheshimu siku ya Sabato, hakuna kufanya kazi.
Ni mimi unaongea na mimi. Anasema, anatueleza kuna watu walikuwa wamepewa hiyo siku, sio
Ali usipindue, mimi nilikuwa nasoma hata mimi hapa hivi.
wapi anasema tunaadhibiwa sisi ama sisi tumepewa.
Unaona? Hata turudi, hebu anza 164, 164 hapo.
164, hebu msomee.
Hebu msome.
Na wakumbusha wakati baadhi ya watu katika wao waliposema,
Sikiza, sio baadhi ya watu katika sisi, katika wao, anazungumzia particular people, ndio anatupa habari za watu hao, sio sisi.
Sikia sasa. Kama hao watu walionywa. Kwani hao watu walionywa na walikuwa wakipenda na Mungu.
Naam. Naam.
Kwani sisi ni nani? Kama walikuwa wakipenda wakifuata hiyo amri, mbona sisi tusifuate?
Naam.
Alafu wacha funga yako hata mimi niende.
Sisi hatufuati. Ngoja, si umeuliza, hatufungi, tulia.
Nataka niende Biblia sasa.
Kabla hujaenda Biblia, Qur'ani haiendi hivyo. Kwa nini sisi hatufuati hiyo? Qur'ani 5:48. Kwa mpole baba. Yaani wewe ukija kabisa, kabisa usio na wasiwasi.
Na huyu ni Muhammad sawa? Huyu ni
Mbona utulie tu? Sisi hatufuati bana. Qur'an 5 Sura Maida 48.
mnafuata endelea.
Sikiza habari.
na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki
Yaani Qur'ani imekuja kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Asante. Au teremka,
Basi wahukumu baina yao kwa yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
teremka, teremka, teremka.
Na kila umma
Sikiza, na kila umma, kila generation,
katika nyinyi binadamu
katika sisi binadamu, kila generation,
tumeujalia sheria yake na njia yake.
Sikiza, kila umma katika nyinyi generation wamejaliwa sheria yake na njia yake, na njia yake.
Na sheria yake na haya, tuende Biblia sasa.
Tulia kwanza kabla hujaenda, usiende mbio.
Ni nini baya?
Sijaenda kwa Biblia kwa sababu sijakuuliza swali ujue. Wewe ndio umeniuliza swali na kujibu. Sasa kama unaenda kwa Biblia ungeniambia nikuulize swali, kwa sababu mimi nimekueleza sheria hii ilikuwa imepewa mji, sisi hatujapewa hiyo kwa sababu sisi hatukuwa katika ile kaumu. Watu wa Nabii Musa ilikuwa ukimtukana mamako unauawa.
Na wacha.
Ulikuwa ukikosea babako unauawa wakati wa Nabii Musa. Hiyo ni sheria ilikuwa wakati wa Nabii Musa alayhi salam.
Ehe.
So sisi hatuna hiyo sheria.
Ehe.
Sisi tunaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa tunakimbia na tunakimbia.
Haya.
Sasa kwa Biblia sijui unataka kwenda kufanyaje? Hebu nieleze unataka kwenda kufanyaje kwa Biblia? Isije ukaniuliza swali alafu ukajijibu. Kama unataka niambie nikuulize swali.
Si nimekuambia mimi ni Mkristo. Alafu mimi Mkristo sasa ninafuata Biblia. So tusome Biblia inatuambia nini sasa kuhusu siku ya kuabudu.
Kuhusu nini? Oh, siku ya kuabudu. Oh, so Biblia inakueleza Wakristo.
Nataka tujue kwanza
Ngoja kidogo, nataka sasa tuende vizuri ndio tuelewane. So Biblia inaeleza Wakristo waabudu siku gani? Inaeleza Wakristo waabudu siku gani?
Wakristo Mungu yani Biblia inaeleza Wakristo waabudu siku ya Sabato.
Siku ya Sabato siku gani?
Haya, tunaenda sasa kueleza kwa Biblia. Juu nikisema siku gani, nikisema siku hii ni utasema iliandikwa wapi?
Ndio nakuuliza
Enda Mathayo 28 verse 1. Ndio tupate hiyo.
28 verse 1 ndio tueleze siku ya kuabudu kwa Biblia ni gani? Kwa sababu naona watu wa Jumapili wamejaa hapa wasaanza kunini.
Si hata Korani yako ilisema Jumamosi. Si iliongea vizuri?
Sasa kidogo ndio unachanganya.
Yaani unaepa tu.
Qur'ani
Hakuna kuchanganya. Wewe ndio unachanganya. Juu unataka kufuata Korani yako.
huyu jamaa sijui kama yuko sawa. Qur'ani imetuambia kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa ndio tunaenda. Alafu sisi Waislamu tunaabudu kila siku.
Haya, endelea. Soma. Haya.
Sasa wewe ili uwapinge Wakristo wa Jumapili, tueleze siku ya ibada katika Biblia ni siku gani?
Siku ya ibada, siku ya ibada. Siku ya Haya, soma Mathayo
Short and clear. Mbona vitu vepesi hapa?
Ngapi? Ngapi?
28 verse 1.
28 verse 1. Wakristo wa Jumapili sikizeni.
Sitatukana na watu wa Jumapili.
Mimi sijasema umetukana, nimesema hivi kabisa, niko na wewe ili watu wajue.
Nataka tuko na wewe, tuko na wewe, una include aje? Wacha soma.
Elewa tu.
28 verse 1. Sikiza.
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Jamaa sasa kwa hapo. Hata Sabato ilipokwisha, si ndio? Siku ya kwanza ilipopambazuka, ni siku ya kwanza ni gani?
Sina habari. Mimi nimeuliza hivi na Wakristo wako hapa tunataka tujue. Biblia inasema watu waabudu siku gani? Mbona mimi uliponiuliza Waislamu, tulia kwanza, tusiende hivyo.
Alafu
Uliponiuliza nyinyi Waislamu, Mnaabudu siku gani? Mimi sikukuuliza siku gani hii, hapana. Nilikutolea 62:9 kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa direct. Sijakuuliza hii. Sasa wewe tusaidie pamoja na hawa Wakristo wako hapa. Biblia inasema watu waabudu siku gani? Sio kutuuliza tena, ni wewe tuambie wanasema uabudu siku ya Jumamosi na ndio hii imeandikwa kwa hii kitabu. Rudia hiyo andiko.
Rudia ya andiko.
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Kuna mahali imesema watu waabudu hapo?
Endelea.
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili.
Simamia hapo. So ilikuwa nataka tu tupate siku ya kwanza, alafu siku ya sita na siku ya saba.
Mimi sijauliza siku ya saba.
So hebu sikia.
Hebu sikiza na huwezi kutupeleka vyenye unataka.
Sikia nikupeleke pole pole.
Tumeuliza katika Biblia ni siku gani ambayo watu wanafaa kuabudu, Wakristo wanafaa kuabudu siku gani, Jumamosi au Jumapili?
Siku ya Sabato, siku ya Sabato, ukielewa siku ya Sabato ni siku gani?
Siku ya Sabato ni siku gani?
Nataka nikupe mtihani uende utafute siku ya Sabato ni siku gani.
Oh, so hata wewe hujui. Asanti sana, hakuna shida.
Nataka nikuandike.
Hata wewe hujui ndio unanipa mtihani niende nikatafute.
Ulikuwa umesoma, si ulikuwa umesoma kwa Quran, ulikuwa umesoma kwa Quran.
So unajua, wachana na Qur'ani, tumekuja kwa Biblia.
Kwanza Quran alikueleza, ukikuja kwa Biblia utajua.
Dakika moja.
Haya, tuendelee.
Dakika moja.
Sijifiche huyu.
Tuendelee. Tuendelee.
Unataka gani? Hebu tupatie siku gani ambayo Biblia inasema watu waabudu? Wapi inasema watu waabudu Jumamosi? Short and clear. Ndio nasubiri jibu.
Kwa Biblia hawezi kukuandikia direct Jumamosi ndio siku.
Oh, basi hiyo swali imeisha.
Anakupea tu.
So Biblia ni kitabu ambacho hakijakueleza siku ya kuabudu.
Anakupea tu.
So mtu akiamua ataabudu Friday, Mkristo ako sawa, kwa sababu hajaambiwa.
Usiambie watu hivyo. Usiambie, usidanganye watu. Usidanganye watu please, hapana. Usidanganye watu. Usidanganye watu please. Watu
Sasa kama sio hivyo, wengine ndio wakachagua Jumapili, wengine wakachagua Jumamosi.
Unajua? Hebu sikia nikwambie.
Sasa ngoja kidogo.
Siku kwa Biblia, siku ya Sabato ukisearch hata kwa Google ni Jumamosi.
Oh, asante.
Nyamaza, wacha kusema.
Kidogo kidogo hapo. Nataka tuende pole pole. Kwa mfano, sisi Waislamu kila siku tunaabudu mara 5 kwa siku. Sawa eh? Sisi Waislamu kila siku tunaabudu mara 5 kwa siku. Nataka unisikize vizuri ndio tuje kwa hoja yako tumalize tuende kwa swali lingine. Waislamu tunaabudu mara 5 kwa siku. Kuna sala inaitwa alfajiri, fajr. Kuna swala inaitwa dhuhuri, kuna swala inaitwa asri, kuna swala inaitwa magharibi na kuna swala inaitwa isha. Ukiniuliza iko wapi, sitakwambia ati ufikirie, hapana. 50:37 Qur'ani. Na wewe nikikuuliza swali usiniambie niende nikafikirie, hapana. Mungu anapatia watu jibu.
Nilikuwa naendelea kueleza.
Tulia, nitakupatia ueleze. Sikiza, kama ukiniuliza swala zangu 5, mimi nakupa katika Qur'ani.
Haya, hii andiko unasoma, hii andiko anataka kusoma ina support.
Tulia nimalize, kuwa mpole, nataka kupa mfaada. Ngoja kidogo. Haya, 50 39 nianzie.
Usiwe na maneno mingi wala.
Hakuna maneno mingi.
Ongea vitu.
39 nianzie.
Sio vitu.
Basi vumilia kwa hayo wasemayo, na mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua,
Asante. Sikiza, mtukuze Mola yako kabla ya kutua jua.
swala ya asubuhi,
Swala ya asubuhi imeandikwa.
na kabla ya kuchwa, adhuhuri na alasiri.
Sikiza, adhuhuri na arasiri imeandikwa kwa Qur'ani.
Na katika usiku pia mtukuze, swala ya magharibi na isha.
Imeandikwa hizo zote 5. Sasa mi nataka uniambie, haiwezekani hii Biblia isahau kuambia muabudu Saturday. Wapi Biblia inasema siku ya kuabudu ni gani? Usiniambie nifikirie, nakupa dakika 5 tueleze. Wakristo wa Jumapili wako hapa wanataka kupata faida, mimi nataka nipate faida. Wapi Biblia inasema Wakristo waabudu siku gani?
Kwa Korani yako,
Sija Aya sawa, aya sawa, aya sawa, aya.
kwa Korani yako ilikuwa imesema vizuri. Sikia. Sikia nikwambie, huwezi kaa kama sijasema.
Siwezi endelea.
Nataka ni support kwa Biblia.
Hiyo ni wasting of time sasa. Ni wasting of time. Wacha tuchukue swali lingine, sawa. Wacha tu. So karibu bilioni 1 wanaendanga Jumapili na wanabeba Biblia hapa tena wanakwambia kutembea na Yesu. Mimi napenda. Jumapili ndio wanaenda mpaka serikali ya Kenya inapeana off Sunday. Alafu wewe useme ni Jumamosi, si ungeconsult mpaka serikali ya Kenya ipeane bana. Hey, huyu kaka ana kazi. Mimi wananiita Salim, wewe
Evans.
Evans Ayembioli.
Yesu alikuwa mtoto wa nani?
Yesu alikuwa mtoto wa nani? Qur'ani 3:45. Yesu alikuwa ni mtoto wa nani? Swali nzuri hilo. Yesu alikuwa mtoto wa nani? Sikiliza Qur'ani 3:45. Muonyeshe vizuri aone na macho yake. Karibia hapa.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Ni mtoto wa Mariamu huyo.
Nisomee Waibrania 1 mpaka 3.
Waibrania 1 mpaka 3. So usaelewa kwa Qur'ani, umeingia Waibrania 1 mpaka 3. Waibrania.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa kusema sehemu nyingi, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Nimalizie
Sasa si Yesu alikuwa mtoto wa Mungu? Mbona tena
Atakuwaje mtoto wa Mungu? Nataka unifunze like an innocent kid. Atakuwaje mtoto wa Mungu hali ya kuwa Mariamu ndiye alibeba mimba, Mariamu ndiye amejifungua, na uchungu wa mtoto ajuaye ni nani?
mama
So Yesu yuko na
na mama
sasa atakuwaje mtoto wa Mungu? Hebu nielezee, hebu elaborate ndio nikuelewe.
kwa sawa?
Ati uko sawa? Sio uko, mimi siko sawa. Angalia sasa. Mimi nataka anielezee akahepa. Sasa mimi nataka tu anielezee ameenda mitini. Ukiona anaanza kuelewa ndio anaenda mitini. Mimi nataka tu anielezee ina humble way nijue imekuwaje Mariamu azae mtoto alafu yeye amchukue ampatie kwa Mungu. Mungu azai, Mungu anaumba. Ule ni kiumbe cha Mungu. Na Mungu anaumba anavyotaka. So Mungu hazai. Lakini karibu sana kwa Uislamu. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuhitaji.
Mimi naitwa James
James, asante. Muislamu, Mkristo.
Kristo.
Asante. Wekelea swali tulisikie.
Licha Yesu kuwa mtoto wa Mariamu, na jinsi alizaliwa kimiujiza. Sasa huyu Yesu mimi naona ni mtoto wa Mungu. Okay, ama ni mwana wa Mungu. Kwa sababu hakuzaliwa kwa kawaida. Alafu tena yale mambo alifanya ama kutenda. Sasa mimi nikisema ni mwana wa Mungu, naweza kuwa niko na makosa kweli?
Itakuwa uko na makosa mengi sana kwa sababu 41 42 Qur'ani, Mungu hazai ni kuumba, anaumba. So ukisema ni mtoto wa Mungu utakuwa unakosea sana. Alafu umeongeza alifanya mambo mengi sana. Nitakuonyesha au mambo inafanyika namna gani.
41 49 kidogo mwalimu. 42.
41 49 42 49 niangalilie. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Sikiza vizuri.
anaumba apendavyo,
Mungu anaumba apendavyo, ndio akaumba Mariamu hana bwana, lakini Mungu akamuumbia mtoto ndani ya tumbo na akawa mtoto. Malizia.
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume,
Na anampa mtakaye watoto wa kiume. Kuna jamaa kwa hapa, yeye anahitaji labda azae wasichana, lakini akienda tu anagonga inakuja ni kijana. Akijaribu inakuja ni kijana, kwa sababu Mungu ndiye anapeana watoto, sio wewe na mke wako, hapana, ni Mungu. Malizia.
au huwachanganya watoto wa kiume na watoto wa kike
Au anamchanganyia mtu watoto wa kiume na wa kike, ni Mungu anafanya hiyo kazi.
kwa mtu mmoja, na humfanya tasa amtakaye.
Sisi tunaambiwa hiyo ni makosa, kwa sababu Mungu anaumba apendavyo, sio kuzaa. Alipotaka Adamu alimtoa kwa matope na akawa binadamu.
Aliponitaka mimi niwe ni babangu na mamangu, maji peke yake, Mungu akapiga muujiza, ile maji ikawa binadamu. Muujiza mkubwa sana. Yaani wewe ukijua vyenye mwanadamu anapitia katika mwili wa binadamu mwingine ndio aje kuwa binadamu, utaona ni muujiza mkubwa sana. Yaani maji ikipatana na ile maji ya kike, Mungu anafanya inaanza kumea, inakuwa ni kiumbe tena, inabadilika, inakuja mpaka inavalishwa nyama, inakuja mifupa, inakuja nini, mpaka unatoka ukiwa binadamu. Muujiza mkubwa sana. Tena wakati huo uko katika tumbo ya kiumbe kingine, Mungu anafanya miujiza mpaka unatoka ukiwa binadamu. Yote ni miujiza.
Okay, sasa Mungu alipokuwa anaumba Yesu alikuwa na sababu gani? Kwa sababu wakati huo kulikuwa na watu wengi zaidi. Mbona hakuumba vile aliumba huyu Yesu? Ndo sisi tunasema ni mwana wa Mungu. Sababu naweza sema vile tunasema kwa Biblia ama Quran ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kufanya chochote kile ambacho apendavyo.
Asante. Unaposema ni mwana wa Mungu, anakuwaje mwana wa Mungu? Hebu ndio kabla hujamaliza.
Kama ako na uwezo wa kufanya chochote kile, na nikisema yeye alijifanya ndiye azaliwe na binadamu, naweza kuwa niko na makosa?
Sasa hapo tena umebadilisha. Yaani Mungu ndiye alijifanya, sio hata sio mtoto yake.
Sababu ako na uwezo wa anaweza jigawa apitie kwa binadamu kuleta yale ambayo tunayaona.
Mungu aina hiyo hatuna. Na hiyo ndio imani pia iko na hawa watu wanaitwaje hawa? Watu hawa wanaabudu ng'ombe hawa. Wanaitwa baniani ama wanaitangwaje? Wanasema Mungu alijifanya akawa ng'ombe. Na ndio unaona ukienda huko India uchinje ng'ombe wanakuua. Na ukiwauliza wako na reasoning hivyo, wanasema Mungu mbona asijifanye awe ng'ombe, azaliwe akiwa ng'ombe? So wao wanaweka ng'ombe ndio hivyo. So Mungu wetu hana hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. So Mungu wetu ni unique, hafanani na chochote, hajibadilishi ati akaja awe binadamu kwa ajili ya kazi gani? So Mungu amemleta Nabii Isa kwa njia ya miujiza, kwa sababu amewatumia Banu Israeli, kwa sababu wakitumia mitume walikuwa wanaua. So Mungu amefanya anavyotaka, na Mungu haulizwi, kwa sababu ukimuuliza mbona aliumba Yesu hivyo bila baba. Sasa mimi nitakuuliza mbona mimi nikaumbwa nikiwa hapa Kenya, kwa nini siumbwa Amerika? Ni mpango ya Mungu. Kwa nini wewe uzaliwe ukiwa mwanaume sio msichana? Ni mpango ya Mungu. Ama wewe ulipanga?
Asikupanga, pengine mama na baba.
Nani alipanga? Oh, so babako na mamako ndio walipanga wewe uzaliwe ukiwa mwanaume.
Okay, walipanga kuzaa mtoto, lakini sasa hii mambo
Sasa mwenye alikuleta Kenya, mwenye alisababisha uzaliwe Kenya, sio Tanzania, ni babako na mamako ama ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Oh, sasa ndio umerudi pale. So Mungu ndio anapanga namna mtu atakavyozaliwa. Wewe hata ujuange family ambayo utazaliwa. Wewe unasikia umezaliwa Central, wewe umejipata pale. Mwingine amejipata Western, hajaandika barua. Ni Mungu alivyopenda. Mwingine amezaliwa State House. Sio wengine tumezaliwa hapa kijijini, ni Mungu namna alivyoweka. So Mungu anafanya kazi yako anavyotaka. Mwingine akazaliwa mwanamke na mwingine mwanaume. So hatuwezi uliza Mungu kwa nini sikuzaliwa Amerika, kwa nini sikuzaliwa Saudi Arabia? Hapana, Mungu anafanya anavyotaka kwa sababu kila anachofanya ni cha haki. So aliposema Mariamu azae mtoto bila mume, Mungu ameweka mipango yake namna anavyotaka. Na ndio unaona wewe haukuzaliwa wakati wa Suleimani, na hukuzaliwa wakati wa Daudi, na hukuzaliwa wakati wa Nuhu, umezaliwa wakati huu. Nani aliyepanga? Ni Mungu. Wewe hukuandika barua uzaliwe wakati huu, ungezaliwa wakati wa Nabii Nuhu huko ubebwe na maji, lakini Mungu hakukuweka huko, amekuweka wakati huu na ana visababu vyake Mungu. So huwezi muuliza Mungu maswali.
Sasa huyu Isa bin Mariam ako na ungu ndani yake ama hana?
Ehe. Asante. Qur'ani 4:171. Hana ungu yoyote ndani yake. Hana ungu yoyote ndani yake huyu. Huyu binadamu tu, lakini kapewa cheo cha unabii. Qur'ani 4:171.
171.
Qur'ani 4 Surah Nisa.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. Malizia.
alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Kama roho yako ilivyotoka kwa Mungu na yake ilitoka huko. Yeye ni kiumbe cha Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu, wote viumbe wa Mungu. Lakini yeye kapewa daraja ya unabii. Yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Ya, hiyo ndio tofauti yake na sisi. Yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kapewa ile daraja, yeye ni nabii. Kwa mfano, hapa Kenya zote binadamu, lakini kuna watu wamepewa daraja na Mungu wakawa rais wa Kenya. So akija hapa lazima watu waondolewe ondolewe. Hiyo ni daraja Mungu amempatia akawa rais wa Kenya. Lakini sote binadamu, na wengine wakapewa daraja wakawa manabii Mungu alivyowapatia zama hizo. So hiyo ndio tofauti yake na sisi. Yeye ni kiumbe cha Mungu.
Sasa hii daraja alipewa Yesu, Muhammad ndiye alipewa.
Manabii wamepewa daraja. Mtume Muhammad daraja yake ni kubwa kuliko ya Nabii Isa ibn Maryam. 21:107 Qur'an. Wewe ya Muhammad iko juu kwa sababu Yesu alipewa tu ya Israeli na asivuke mipaka humo, lakini Muhammad kapewa mpaka ya huku Kenya. Sikiza habari.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu, na ndio unaona hata ukipata Mkristo hapa hajui lugha ya Yesu kwa sababu Yesu hakutumwa kwake, lakini ukipata Muislamu hapa anajua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Muhammad katumwa kwa ajili ya watu wote. Mungu anamueleza wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sikiza habari, malizia.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote,
Muhammad amepelekwa kwa watu wote, lakini Yesu alipelekwa wapi? Qur'ani 3:49. 3:49 Qur'ani, Suratu Ali Imran. Sikiza habari bana, tofauti kubwa mno.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Yesu naye alipelekwa kwa wana wa Israeli, kabila 12. Muhammad amepatianwa dunia mzima kwa watu wote, ndio tofauti yao, lakini wote manabii wa Mwenyezi Mungu, wana cheo ya unabii wa Mwenyezi Mungu.
Aya, sasa swali kwa hapa.
Leta
Huyu Yesu nilisema alitumwa kwa kabila ya Israeli.
kabila 12.
Yesu atarudi?
Yesu atarudi. Asante sana. Nipe hiyo Qur'ani ya Kizungu nimpe hadithi. Manake sitaki mambo ya kichwa tu. Qur'ani hiyo. Yesu anarudi na atakuwa Muislamu namna alivyoondoka akiwa Muislamu. Qur'ani 3:55. Ushahidi natoa. Sasa tulieni. Mbona mkiona nataka kutoboa sasa kidonda nifinye, mnaanza ngoja ninatoa ushahidi, siongei kwa maneno yangu. Qur'ani 3:55, piga hadithi ya Abu Huraira. Sikiza habari. Angalia na macho yako, sikiza habari. Manake ameniuliza Yesu atarudi, na nikamwambia anarudi na anakuwa Muislamu. Tena sikia namna anavyofanya.
Narrated Abu Huraira radiyallahu anhu,
Sikiza, amezungumza, tulieni hapo ndio msikize huo uhondo. Amezungumza Abu Huraira,
Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam,
Amemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema
by whom in whose hand my soul is, surely Isa Jesus, son of Mary, alayhi salam, will shortly descend amongst you Muslims
atakuja miongoni mwetu sisi Waislamu. Sasa mbona mlikuwa mkiongea? Na mimi natoa challenge, kama kuna Mkristo atanitolea Yesu atarudi kwa Wakristo, anipatie. Sikiza, na atafanyaje?
and will judge mankind justly by the law of the Quran
Tena Nabii Isa atatumia Qur'ani, hakuji kutumia Biblia kwa sababu hajui Biblia ni nini, anatumia Qur'ani. Sikiza habari.
as a just ruler.
As just a ruler. Malizia.
He will break the cross,
Tulieni kwanza msikie uhondo. Rudia hapo ndio wasikie.
and he will break the cross, msalaba,
Na atavunja vunja misalaba. Hawa wa SDA waliposikia Yesu atavunja vunja misalaba wakaondoa kama huyu. Tulia dakika moja. Arudia hapo, atavunja vunja nini wasikie?
and he will break the cross.
Na atavunja vunja misalaba. Sasa Wakristo wengine wakati walisoma hii hadithi wakajikuna kama hawa wa SDA. Huyu mmoja akaenda pale wakatoa msalaba, huyu wakatoa kwa kanisa ya SDA msalaba, na yuko hapa atuambie kama SDA iko na msalaba, anajua haina. Si mlitoa?
Haina.
Haina, si unaona? Sijamwekelea, walitoa kwa sababu walijua Yesu akija anavunja vunja misalaba. So Yesu anarudi. Unaona eh? Na akirudi anarudi miongoni mwetu sisi Waislamu, na atakuwa ana hukumu kulingana na sheria ya Qur'an.
Sasa swali yangu ni hivi.
Leta hiyo swali.
Akirudi atakuja kuhukumu Israel peke yake ama dunia mzima?
Naam. Anatumia Qur'ani, na Qur'ani akitumia Qur'ani ndio swali umeuliza nzuri sana. Akitumia Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni ya watu wote, atakuwa akihukumu watu wote kupitia Qur'ani.
Kwa hivyo hakutumwa Israeli peke yake.
Kwa sababu Qur'an wakati alitumwa, alitumwa kwa Waisraeli, ndio hakufika Kenya. Sasa akirudi, kwa sababu ako chini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio anatumia Qur'ani, na ndio anatumia Qur'ani, ndio atakutumia Qur'ani kuhukumu watu wote. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ni huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Lau angetumia Injili angefika huku Kenya, lakini kwa sababu ataitumia Qur'ani, na Qur'ani ni huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. So lazima atawahukumu watu wote, lazima awaambie wawe Waislamu. Wewe ukikataa, mnajuana na Nabii Isa ibn Maryam, mnajuana na Yesu wakati huo.
Okay,
Lakini sio ule mzungu, sio ule Yesu mzungu ule.
sasa kama Muhammad ni mkubwa kwa Yesu, mimi naweza kutajia miujiza kama tano ile Yesu alifanya, na mimi hata moja sijui ile Muhammad alifanya. Sasa Muhammad atakuwa vipi mkubwa kuliko huyu Yesu?
Kama ni mambo ya miujiza unasema Yesu alifanya miujiza, nilipoangalia katika Biblia sijaona mahali popote Yesu alifanya muujiza hata mmoja. Na utanipatia saa hii 40:78 Qur'ani. Sisi tunajua anayefanya miujiza ni Mungu peke yake. Sikiza habari wewe. Sije mkakoroga ati Yesu kafanya muujiza. Yesu hajafanya muujiza, na nikuonyeshe Yesu alipofika amepata mtu amekufa. Kwa sababu yeye hafanyi muujiza, alizungumza maneno ya aina gani? Sikiza habari.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Ehe. Asanti. Asanti.
Na haikuwa kwa mtume yoyote
Na haikuwa kwa mtume yoyote
kuleta muujiza wowote
kuleta muujiza wowote.
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Nabii hawezi kufanya muujiza, anayefanya ni Mwenyezi Mungu, ndio mfanyaji miujiza. 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume. Ai, nabii afanya muujiza, nabii hana uwezo. Uwezo ni wa Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona hata Musa alipofika baharini, Musa alishangaa, nitafanyaje hapa bana? Wana wa Israeli wanamsukuma, wanamwambia wewe umetuleta huku, wewe umetutoa kule, unataka tuuawe hapa. Musa anasema subirini, kuwa na subra, agoje mpaka Mungu amwambie afanye nini, kwa sababu Mungu ndo anayefanya miujiza. Musa angelijua ati bahari inaweza kuwa njia, angekuja direct akiwa ameguza, wameenda. Ndio Mungu akamwambia sasa, wewe Musa sikia, usipanic. Nini ambao uko nacho mkononi? Fimbo. Akaambiwa wekelea kwa maji itakuwa njia. Musa hakuwa anajua, kwa sababu anayefanya hiyo miujiza ni Mungu. 2:22 kitabu cha nini?
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti ambaye unasema anafanya miujiza,
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
kwanza ni mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu. Ehe.
kwa muujiza na ajabu na ishara
Kwa miujiza na ajabu na ishara, sikiza, ambazo
ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Mungu ndiye anafanya miujiza. 11:40 kitabu cha Yohana. Yesu alifika kwa maiti akaona hapa sina otherwise, lazima niombe Mungu afanye kazi yake. Yesu ana uwezo. Wewe Msabato sikiza, na ndio nyinyi Wasabato hamsemangi inuka. Sikiza inasemaje 11:40.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia asanti.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Hey.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba,
Hey. Sikiza, Yesu anainua macho yake juu anasema Baba,
nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
unanisikia? Ehe.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya makutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma.
Hey. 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 So Yesu anapofanya jambo anamuomba kwanza nani?
Mwenyezi Mungu.
Ndio anafanya miujiza Mwenyezi Mungu.
Nataka uniambie ule mcheza mmoja Muhammad alikuwa anaambia Yesu wa Mungu nisaidie nifanye, akatenda.
Alitenda mingi sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 51:1 Qur'ani. Niangalilie. Mingi sana, miujiza ilikuwa mingi sana.
Ile aliambia Mungu, Mungu nipe uwezo pia mimi nifanye hivi.
Alifanya mingi sana kabla ya hiyo. Yaani sikiza, Mtume alifanya miujiza mingi sana.
Saa ya kufika kiyama imekaribia na mwezi umepasuka,
Hey. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wakati walikuwa na wale makureshi ambao ni makafiri wa zama zile, hawaamini chochote. Wakamwambia tunataka uite mwezi na tuone muujiza kwa macho yetu, mwezi inapasuka alafu inarudi namna ilivyokuwa. Mtume akamuomba Mwenyezi Mungu, mwezi ikapita na ikapasuka na ikaenda ikarudi pamoja. Sikiza habari.
na wakiona muujiza hugeuka upande na kusema,
Walikuwa Muujiza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema
Uchawi tu huu wake unazidi kuendelea.
walikuwa wanamwambia huu ni uchawi. Vyenye Musa tu alivyofanya miujiza kwa Firauni, Firauni akamwambia wewe unaachilia fimbo inakuwa nyoka, hii ni uchawi. Akaita wachawi wake wakaachilia kamba zikawa nyoka, kwa sababu watu wakiona muujiza wanadhani ni uchawi. Mtume kuna miujiza mingi tena imewekwa katika hadithi aliyokuwa anaifanya. Kuna mtu alikuwa anamfuata na farasi, Mtume anaamrisha farasi inaanza kudidimia katika ardhi, mpaka anapoamini farasi inaambiwa ipande. Mtume amefanya miujiza mingi hivi, lakini hatusemi yeye kafanya, anayefanya Mwenyezi Mungu. Tunarudisha utukufu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni kuleta ujumbe, kazi yake.
Naona tunaenda vizuri, sababu Isa bin Mariam anarudi, Muhammad atarudi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam harudi akamaliza kazi yake yeye. Kamaliza. Yeye kamaliza. Yesu anakuja kuvunjavunja misaraba kwa sababu watu walisema alisulubiwa, na anakuja kumaliza hiyo imani ya kuwa hakusulubiwa. So yeye hakuwa amemaliza kazi vizuri, ndio anarudi na ndio anakuja kuvunjavunja misaraba. Na ndio nikakupa mfano kama huyu msabato akaondoa mapema kwa sababu anajua hiyo imani hakuna, ndio anarudi kwa sababu hajamaliza kazi. Muhammad kamaliza vizuri sana, hana nyingine ya kurudi, yeye ni kwenda peponi kunywa supu.
Kwa hivyo ameenda.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kugojea wanafufuliwa, anaingia peponi kunywa supu tu, na sisi tukifa ndio tunasubiri nafufuliwa tunaenda peponi.
Lakini
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wataingia peponi.
sasa ndugu yangu, mimi sielewi hapa. Ingekuwa vizuri Muhammad arudi na ngoja kivyangu na Yesu arudi, si ndio?
Sasa ngoja malizia.
Sababu Yesu atakuja kuhukumu plus huyu Muhammad, si ni Yesu ndio atamhukumu pia kutumia Qur'an
Sio kuhukumu namna hivyo, wewe ndio hujajua. Anahukumu kulingana na sheria ya Qur'ani. It's just a ruler. It's just a ruler. Atakuwa ni kadhi wa Kiislamu. Saa hii Kenya tuko na kadhi mkuu ambayo yuko Yesu, atakuwa ni kadhi wa dunia, anawahukumu watu kulingana na sheria ya Qur'ani, ya Kiislamu ambayo ni Qur'ani.
ya Kiislamu.
Unaona? So kutakuwa kuzuri mno, kwa sababu akipata msalaba anavunja yeye, na Yesu huwezi bishana na yeye. Anaambia watu ondokeni kanisani, endeni msikitini. Sasa huwezi bishana na yeye, na anawaambia watu fuateni Qur'ani, kwa sababu atakuwa akitembea na Qur'ani na atakuwa miongoni mwa Waislamu. Unaona? So itakuwa vizuri. So amekuja kuondoa ile imani mbovu ilikuwa imewekwa kwa watu. Unaona? So ndio anarudi. Na sasa ukisema ati angekuwa mzuri arudi na Muhammad arudi, hatuwezi kumpangia Mungu. Mungu alipanga hivyo because alijua watu wengi wamepotezwa, kudanganywa, kuambiwa Yesu sijui kafanyiwa hivi kafanyiwa. Anakuja kusafisha mazingira, ndio anarudi. Kitu ya kwanza nimekuambia anavunja misalaba. Wakristo wengi wameanza kuiondoa. Sio hawa Sabato tu wameondoa, kuna wengine wameondoa. Kwa sababu wanajua na wale watu wanakula kitimoto sana. Anawaambia hii ni haramu, achaneni nayo. Yaani Yesu atakuja, yani Muislamu mzuri sana ule. Tena anatuswalisha, atakuwa ni imamu baba.
Haya ya mwisho sasa.
Lete hiyo ya mwisho.
Duniani mzima Uislamu ni moja.
Duniani mzima Uislamu ni 1 302 Qur'ani. 302 Qur'ani.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini. Asanti. Si tunaambiwa tuwe Waislamu, ni mmoja Uislamu. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na ndio unaona Waislamu wote duniani leo ni Ijumaa, wanaenda Ijumaa ni moja, wakienda wanaangalia kibla ni moja, wakienda kuhiji wanaenda kuhiji Maka, wanafunga mwezi wa 9 ambao unaitwa mwezi wa Ramadhani. Saa hii tuko mwezi wa Rajab, tunaingia mwezi wa Shabani, tunaingia Ramadhani. Huwezi kuona watu Waislamu wamefunga Ramadhani ati mwingine anakuambia yeye ni Muislamu anafunga mwezi wa 10, hamna, hapatikani. No.
Oh, makao makuu ya Muhammad ni wapi? Ni yeye ni mzaliwa wapi?
Sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mzaliwa wa Makka.
Saudi.
Saudi Arabia, amezaliwa pale Makka.
Oh, vile Yesu makao yake ni huko Israel.
Yesu amezaliwa Palestina, sio Israeli. Hakuna nchi ilikuwa inaitwa Israeli. Israeli imefomiwa 1948 to kuanzia 46, 47, 48 ndio Israeli imefomiwa as a country. Hakuna nchi ilikuwa inaitwa Israeli, ile yote ilikuwa inaitwa Palestina. Na kabla ya hapo hiyo yote ardhi mpaka Maka ilikuwa inaitwa Sham. Zile zote ilikuwa nini ya Sham.
Ile ilikuwa Palestine, ardhi ya Palestine. Hakuna Israeli. Israeli imetengenezwa juzi 1948.
Oh.
So Yesu alizaliwa Palestina, ni Mfalestina Yesu pale. Na ndio kuna msikiti aliyokuwa akienda Yesu uko pale.
Oh, mimi nilikuwa nafikiria vile alituma kule kwa Arabu, sasa yeye pia alifanya kazi kwa Kiarabu, lakini ni sawa. Kesho
Yesu hajaongea na Yesu walikuwa naongea lugha ya Aramaic, na Aramaic na Kiarabu ni kama Mkikuyu na Mmeru wanaelewana, na ndio unaona hata wale wa Palestini na hawa Mazionist wanaelewana kwa lugha, kwa sababu ile lugha inaongelewa pale Middle East ni lugha moja, isipokuwa kidogo tu ina bend kidogo. Ni kama upate Mkikuyu na Muembu ama Mmeru, wote ni Wakikuyu. Ni ile tu huyu anavuta hii neno, huyu mwingine anailete kwa spidi, lakini yote lugha moja. Nanipata vizuri eh?
nimekupata.
So karibu sana katika Uislamu, nafasi yako iko.
Siwezi la, okay. Sasa ile ambayo tujaelewana, eti Yesu ana uungu ndani yake.
Gani hatujaelewana? Yesu hana uungu ndani yake kwa sababu yeye ni binadamu na amekuja kwa ajili ya kufikisha risala, kwa sababu Mungu ni mmoja. Mungu hagawanyi ati uungu wake na mtu mwingine, hapana. Hizi zote ni viumbe, malaika ni viumbe, malaika hawana uungu ndani yao. Kila kitu ni kiumbe cha Mungu. Mungu ni mmoja peke yake, ndiye amefanya kila kitu akiwa peke yake. Tena anauliza, nani aliye pamoja nami? 44:24 Isaya. Malizie na hiyo. Kaka yetu, msikiti iko, nafasi iko tena tena, mkijaa tunawapanua, tunavunja, tunapanua. 44:24. Wallahi, na ndio tunaomba lau tungepata. Unajua huanga tunakuja hapa leri kwa sababu hapa ni wepesi, hatuna gharama nyingi ya kutumia. Lau tungepata sponsor, tungeingia kijiji baada ya kijiji, tuwafikishie watu risala, kwa sababu watu wengi ni innocent, hawajui. Watu wanawekelewa mizigo mingi. Nimeona sehemu ya kwetu hapa area ya Kiambu watu wanaenda ati kuabudu kwa guru, inaitwa nini ile kitu? Yaani hata polisi ndio wameenda kuwatoa juzi. Yaani watu wanaabudu kwa kitu ingine kama gurunga hivi hapo ndani, ati ndio wanaabudu hapo. Wanalia tu pale. Tena wale Waislamu hii mzigo yote uwaondokee. Mtu unakuambia ati amekaa hapo siku 30 hajaienda kwake, ameacha watoto wake na nani? Unaona? So watu wengi hawajui. Unaona? Lakini sisi huwa tunakuja hapa kwa sababu uwezo wetu unafika hapa. Unanipata vizuri? Tukipata nafasi vizuri, Mungu atujalie tupate mali au tupate mtu anatusponsor, tunaenda kila mahali. Juzi tumefika Marsabit, tukafika Isiolo, tukaenda sehemu inaitwa Maua. Tena pale Maua kuna hakwali nzito sana inafaa ifanyiwe huko, kwa sababu watu wengi wanapenda Uislamu, ni venye hawajui. Watu wamebebeswa mizigo sana. Mtu aliniambia ati ameandikiwa kitabu ati hajatoa sadaka, ameandikiwa kitabu ati ako na deni ya 42,000. Ati hajatoa sadaka mwaka moja, hajatoa fungu la 10 ati mwaka moja bana. Yaani wewe unaandikia mtu deni wakati hujui hata kama hiyo mshahara anapata inamtosha. Ati lazima kila mwisho wa mwezi alete fungu la 10 kwa sababu na ati akifa hawezi zikwa. Jamaa ananiambia pale, ananiambia ati akifa lazima kwanza ilipo hiyo pesa ndio akuje azikwe na mchungaji. Na mchungaji kuja kuzika ati lazima alipwe. Mpaka nikastuka. Hii mambo yanatokeanga kweli?
Mimi sijakutana nayo hiyo.
Wewe goja. Mchungaji akija kuzika alipwi?
Sijakutana nayo.
Oh, wewe hujakutana. 44:24. Unajua sitaki niongee uongo, ule jamaa kanielezea. Sikiza habari.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi:
Sikiza.
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu,
Mimi ni Bwana. Rudia ndio asikie. Mungu hagawanyi uungu wake na mtu mwingine. Rudia asikie vizuri.
nizitandaye mbingu peke yangu, nienezayo nchi.
Malizia.
Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anauliza, nani huyo ako pamoja nami? Mungu anasema nafanya kila kitu peke yangu. Na ndio unaona lau kungekuwa waungu wawili au waungu watatu, mmoja angeamuka aseme hapana, wanawake wamebeba mimba sana, wacha hata wanaume wabebe mimba. Kwa sababu kila mtu anataka kuonyeshana uungu wake. Kama nchi peke yake huwezi pata marais wawili. Kwa nini? Watapigana. Huyu ataamrisha polisi hivi, huyu mwingine hivi. Hapana, oda inatoka kwa mmoja. Hivyo hivyo ndio Mungu. Mungu akisema kunyeshe, kunanyesha. Akisema kiangazi, hakuna mtu wa kubishana naye wala kuleta ati challenge, hakuna.
Wala Mungu hachalenjiwi na shetani, kwa sababu shetani kiumbe cha Mungu. Anayeweka shetani kuwa hai ni Mungu. Mungu akitaka shetani akufe leo anakufa. Shetani anategemea hewa ya Mungu. Kila kitu ni ya Mungu, riziki anayokula ni ya Mungu. So Mungu ndio overall boss. Akitaka chochote kiwe kinakuwa leo leo. Kuna mtu akubishana na Mungu. So Mungu agawanyi ungu wake na yeyote. Si wote binadamu. So karibu sana katika Uislamu.
Kesho nitakuja hapa.
Kesho inshallah. Haya. Time yake ni hii. Tena anakuja wakati imebaki. Na ndio nilikuwa natafuta tumalize mapema. Haya, kaka mimi wananiita Salim, wao wanakuita nani?
Naitwa Freddy.
Fred, asante sana. Mimi Muislamu Salim, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo kabisa?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana. Wekelea swali tulisikia na uongeze ka sauti kidogo.
Haina shida, sauti niko nayo.
Naam.
Yes, nauliza hivi. Area before creation. Okay, kwanza mnaamini Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi?
Tunaamini Mungu ndiye ameumba kila kitu kabisa.
Mungu ndiye aliumba kila kitu. Area before creation, Mungu alikuwa wapi kulingana na Korani?
Mungu kabla hajaumba mbingu na ardhi, yeye ndiye anajua. Hiyo hatujapewa habari zake, ati alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini, sina habari. Hiyo sasa ni habari itabidi umuulize Mungu. Unajua sana niulize maswali ati Mungu alikuwa wapi? Sasa mimi sikuwa huko ati nimuone alikuwa wapi kabla hajaumba mbingu na ardhi, hiyo sijui. Hiyo mimi personally sijui. Maanake yale najua ni yale ambayo yameandikwa katika vitabu. Yaani huko mbele alikuwa wapi sina habari.
So ijaandikwa kwa Korani.
Sijaona mahali imeandikwa ati Mungu alikuwa wapi. Hivi nyewe Wakristo mmeambiwa Mungu alikuwa wapi?
Yeah.
Mmeambiwa?
Okay, okay, in fact hata mimi sijui. Nilikuwa nauliza nijue.
Hata mimi sijui.
So, okay.
Hata mimi hiyo sijui.
Swali lingine na huenda ikuwe ya mwisho.
Naam.
Nataka kujua the characteristics of Ismail and Jesus Christ according to Korani.
Unataka kujua nini characteristic ya Ismaili ama ya nani?
Ismail and Jesus. Kama iko.
Ismaili na Yesu. Sijajua characteristic kivipi yani.
Okay.
37 100 Qur'ani. Ismaili tunaambiwa kuhusu habari zake namna hivi. 37 100 Qur'ani. Ismaili alayhi salam ukaribu ama nini?
Yeah.
Ukaribu wao. Ukaribu wa Ismaili na nini ni kwamba Ismaili ni baba wa mbele kabisa. Yesu ni mtu wa juzi, amekuja nyuma kwa sababu ametokana, ukiangalia vizuri ametokana na uzao wa Nabii Isaka. Unaona? So Ismaili ni ndugu ya Isaka, lakini baba mmoja mama tofauti. Unaona? Ismaili ni ndugu ya Isaka, lakini baba mmoja mama tofauti. Mama ya Ismaili ametoka hapa Afrika. Unaona? Lakini ni mandugu kwa sababu baba yao ni moja. Hivi babako akiwa na wake wawili, si yule mwingine si ni ndugu yako ama atakuwa nani?
Okay, ni ndugu yangu.
37 100 Qur'an, sikiza habari za Ismaili. Ni ndugu yako lakini mama si mmoja. Kwa sababu mkienda kwa DNA itapatikana. Kwa nini? Kwa sababu baba yenu ni mmoja, aliyekuzaa wewe na aliyemzaa ule ni mmoja. So wewe unakuwa ni ndugu ya ule, lakini mama tofauti, baba ni mmoja. Sikiza habari.
E Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Yaani Nabii Ibrahimu aliomba dua Mwenyezi Mungu ampe mtoto awe miongoni mwa watenda mema. Sikiza.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
Tukamwambia kwanza Ismaili tunaambiwa ni mtoto mpole.
Basi akapata, naye ndiye Nabii Ismail.
Basi akapata. Naye akapata, naye ndiye Nabii Ismaili. So Ibrahimu alipoomba Mungu ampe mtoto, Mungu alimpa mtoto na alikuwa ni Nabii Ismaili. Ndio firstborn wa Nabii Ibrahimu. The firstborn wa Nabii Ibrahimu ni Ismaili, second born ndio Isaka. Na uwezi ruka kijana wa kwanza, pana. Baba akienda, hata Ibrahimu akiulizwa leo, mtoto wako wa kwanza nani? Ismaili. Maana ndio haki ilivyo.
Lakini hayuko kwa nini? Hayuko kwa hiyo familia, is not okay. Hawezi hesabiwa kwa hiyo familia sababu huyu okay, alizaliwa aje? Alikuja aje mpaka akazaliwa? Sababu mama hakuwa ameoleka kwa hiyo familia ndiye azaliwe. Ama mimi ndio naelewa vitu zangu?
Unaelewa vitu zako kwa sababu alikuwa ameoleka. 16:3 mwanzie kitabu ni cha Mwanzo, aone vizuri. Ibrahimu, wewe unadhani Ibrahimu rafiki wa Mungu anaweza zini kweli? Mtu anayezungumza na Mungu tena rafiki tena, Mungu anasema ukimlaani Ibrahimu utalaaniwa. Manake ni mtu ambaye Mungu alimpenda Nabii Ibrahimu, tena amemjalia, tena amembariki, tena yeyote atakayetoka mgongo wa Ibrahimu anapewa baraka. Tusikiza vizuri, alikuwa ameoa vizuri sana, ndio akafanya shughuli.
Sarai mke Abrahamu
Sarai mkewe Abrahamu
akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
akamtoa Hajiri Mumisri mjakazi wake.
Sasa acha hivyo kwanza, tusiende mbali. Si unasikia alikuwa mchakazi wake. Huyo mama ya Ismail alikuwa mchakazi wa Ibrahim. So hakuwa mtoto, hakuwa bibi, hakuwa mtoto wa yule mke wake mwenye alikuwa ameoa.
Malizia chini, mbona unakata mapema? Mbona unakata mapema? Malizia chini.
Anaogopa. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10,
Hakuna cha kuogopa.
Walikaa miaka 10,
akampa Abrahamu mumewe
akampa Abrahamu mumewe.
awe mkewe.
Allah awe nani?
So huyo mchakazi wake at long last alikuja akakuwa bibi yake.
Asanti. Alipokuwa mkewe, sasa Ibrahimu alifanyaje? Na kwa sababu ni mkewe.
Basi akamwingilia Hajiri,
Hey. So Abrahamu alipofanya akawa mkewe, akafanyaje?
Ikamwingilia Hajiri
Malizia.
naye akapata mimba.
So kumbe wakati aliingiliwa akiwa ni mke wa Ibrahimu akapata nini?
mimba.
So mke wake ule baba.
Okay, swali langu la mwisho. Juzi nimekuwa hapa.
Yaani juzi ulikuwa hapa.
Kila siku nakuanga hapa, si juzi ni
Na kwanza Ismaili kabarikiwa. Na mimi nikiangalia kwa Biblia sijaona Isaka mahali alibarikiwa wakati ule. Nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini Ismaili habari zake Mungu ameziongea kwa deep 17:20 Mwanzo hiyo, sikiza.
Na kwa habari za Ismaili nimekusikia,
Tena Mungu anasema kwa habari ya huyu Ismaili huyu nimekusikia. Sikiza habari.
nimembariki,
Tena Ismaili Mungu mwenyewe anasema huyu nimembariki. Yaani wewe ukibarikiwa na Mungu hata watu watake kukulaani huwezi laanika. Ndio unaona Ismaili hata mkijaribu kumlaani hawezi laanika kwa sababu kabarikiwa na Mungu. Tena Mungu anamalizia akisemaje?
nitamzidisha,
Tena Mungu anasema nitamuongeza huyu, yani nitamzidisha.
nami nitamwongeza sana sana.
Tena Mungu anasema huyu Ismaili mimi nitamuongeza sana sana. Yaani wewe utahesabishana na Mungu sasa? Mungu anabariki.
sawa.
Akisema atakubariki. Wewe ukibarikiwa na Mungu kwisha mambo yako yako sawa.
Acha niulize swali la mwisho.
Lete hiyo ya mwisho.
Juzi nimekuwa hapa.
Juzi ulikuwa hapa.
Na nikasikia ukisema mzuri, Mungu atakujia nyumba 12 za Israeli.
Mimi sijasema Mungu atakujia nyumba 12 za Israeli. Hapana. Yesu wewe ndio hukusikiza yule mwalimu alisoma 21:9 kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuwa Yesu atakaporudi anarudi kwa nyumba 12 za Waisraeli. Mkikuyu, Mjaluo, Mkisii, Mzungu hayuko pale. So wewe ukienda kubisha pale unaulizwa wewe ni nani? Kamau.
Okay.
Hapa hakuna Kamau, hapa ni Yuda na wale wengine. So wewe unakaa kando.
Okay, ndio nauliza. Kama atakujia hizo nyumba 12 za Israeli na atakuja na Korani na venye umesema tu saa hii.
Hiyo ni Biblia ndio nimekueleza.
Venye umesema
Ni Biblia.
Yako ni
oh, eh?
Biblia ndio imeeleza hiyo habari. Sisi katika Qur'ani haijaeleza hiyo. Qur'ani imetuambia akija anakuja ni Muislamu, anahukumu Waislamu na watu, anahukumu watu na Qur'ani. So Biblia ndio inasema Yesu hakuji kwa watu wengine, ni Biblia ujue hivyo.
Sasa ni kwa anakuja kwa Waislamu. So Qur'ani imesema atakuja kwa Waislamu.
Qur'ani imetueleza hadithi kabisa, kwa sababu alikuwa Muislamu.
Na sasa kama atakujia zile nyumba 12 za Israeli na Waislamu hawako kati ya hizo nyumba 12 za Israeli.
No. Wako Waislamu Israeli, chukua simu yako, wako 18%, Wakristo ni 1.9%. Mtu ambaye ako na simu anini hapo anisaidie. Wakristo ndio hawako huko, Waislamu wako, tena misikiti imejaa ng'aa.
Hivi Yesu alikufa akiwa Mkristo.
Yesu hajakufa.
Hiyo tena nayo ni maradhi ingine, kwa sababu Yesu hajakufa. Amekufa ugonjwa gani?
Wewe unaamini Yesu hakukufa? Si alikufa na akafufuka
Ah, mimi naamini hajakufa.
kulingana na Biblia.
Oh, kulingana na Biblia.
Yesu
Ah, kama ni kulingana na Biblia kufa na kufufuka inawezekana. Kwa sababu tulia, kwa sababu kufa na kufufuka katika Biblia sio lazima ukufe kifo cha ukweli.
Okay,
Ah, kabla hujasema okay, mimi nataka nikuonyeshe kufa na kufufuka katika Biblia sio lazima ukufe kifo cha ukweli.
acha nimalize ndio unieleze.
Haya.
So kulingana na Biblia Yesu alikufa na akafufuka. So akikufa alikufa akiwa Mkristo. Itakuwaje arudi akiwa Muislamu?
Kuna sehemu yoyote inasema Yesu alikuwa Mkristo?
Yesu alikuwa Mkristo. Si alikuwa anaenda sinagogi kuhubiri.
Sehemu gani? Biblia ndio itusaidie ili watu wengi wajue tafadhali.
Chana na Biblia, simesema masaa imeisha. Wewe nijibu kulingana na
Ah, siwezi kukujibu na kitu ambao ni kwa kichwa yangu. Yesu hajai kuwa Mkristo kwa sababu Ukristo umeletwa na bwana mmoja akiitwa Paulo. Paulo alikuwa ni kruseda ndio walileta, na ndio unaona walipojaribu kuingia Palestini wakafukuzwa, wakajulikana wanaleta uzushi, ndio wakaenda Rome, Vatican, wakaweka kanisa ya kwanza ambao ni St. Peter Catholic ambao iko pale Vatican, ndio wakaweka huko, kwa sababu pale Palestini ilikosekana, misikiti imejaa, wakienda pale wanasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, wakahepa. Unaona eh? So kufa na kufuka katika Biblia sio lazima ufe kifo cha ukweli. So kama alikufa na kafuka 15:32 kitabu cha Marko ya mwisho hiyo. Alafu kesho kuje mapema. Alafu kesho inshallah nitawaletea Qur'an. Leo mwalimu hajapatikana. Amepatwa na dharura kidogo. 15:32 nianzie.
Kristo.
15:32. Ni kitabu gani? Luka. Ama ni 16:32. Hebu angalia Luka 15:32 haraka haraka kidogo, andiko inataka kunitoka hiyo. 15:32.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa,
Kufanya furaha na shangwe ilitupasa. Kwa nini?
kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa
Kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa. Vyeje wewe unatuambia Yesu amekufa?
naye amefufuka,
Sasa ukisimamia hapo utasema ni kweli ule ndugu alikufa alafu akafuka kutoka kaburini. Sio hivyo, malizia usikie kufa na kufuka maanake nini?
alikuwa amepotea naye ameonekana.
Kumbe Biblia mtu akipotea anaambiwa amefanyaje? Anafurahi. So kesho mapema njoo ulize maswali yako, tunamalizia, tunakimbia kwa msikiti kwenda kusali. Salamu alaikum warahmatullahi.